Magoli magoli. Hatuwezi kumaliza mwaka kizembe namna hii. Hatuwezi kumaliza mwaka kizembe. Mwaka lazima tumalize kikatili.
Unategemea goli 7 leo?
Mapema tulikuwa inafahamika milioni 30 imewaponza.
Milioni 30?
Imewaponza.
Bwana bora wasingeahidiwa.
Wasingeahidiwa tu tungewaonea huruma kidogo, lakini milioni 30 imewaponza.
Wacheza kwa hasira.
Hatuwezi kumaliza mwaka kizembe.
Bwana wewe.
Sisi ndo wanyama wenyewe.
Umeona Saido?
Usimseme huyo. Bwana, yule jamaa mpaka sasa hivi miaka yake iliyosajiliwa, miaka yake imeisha, tunamuongeza miaka mingine. Tunamuongeza miaka mingine kuanzia kesho, tunamuongeza miaka mingine, hiyo aliyosajiliwa imeshaisha.
Imeisha leo.
Kalipa leo. Tunamuongeza miaka mingine hii miaka mitatu kuanzia kesho ana miaka mitatu. Yule mtu hafai, yule mtu mmoja.
Saido mmoja kama amesajiliwa 10.
Kama 10.
Kwa kazi aliyofanya leo mmoja tu kama watu 10. Saido huyu.
Unaona kwamba sisi Simba hatung'ang'anii mtu fulani afunge. Tunaangalia Simba kwanza. Hatumwangalii Chama, hatumwangalii Fili sisi. Tunaangalia brandi inafanya nini ili kuweza timu kupata matokeo. Hatumwangalii mtu sisi fulani awe top scorer. No. Na ndio maana mpaka sasa hivi Simba wanaongoza magoli. Hakuna klabu yoyote ambayo ina magoli mengi kama Simba. Vijana huwezi kujua nani anaweza kufanya vitu ndani ya uwanja. Sijaelewa jinsi wanavyopiga zile pasi. Wewe umeangalia leo pasi upako, pasi mafuta, watu wanateleza kwenye pitch. Sijui unaelewa. Kwa hiyo mimi kikubwa naomba mashabiki wa Simba tuwasapoti wachezaji wetu. Hizi mbambamba za kwao wao wanazoongea siku mchezaji akifanya vibaya wanamtolea matusi. Si hatutopenda. Simba ni klabu kubwa. Tuwe na nidhamu na wachezaji wetu, tuwapende, tuwaheshimu. Leo Bocco akikosea tuendelee kumsapoti. Mtu yoyote akikosea tuendelee kumsapoti. Kauli zisizokuwa za kimpira kwetu sisi hatuna, kwa sababu sisi tumeshatoka huko. Si hatuna mpira mandazi. Sisi ni mashabiki ambao tayari tumemachuka. Tunakuja klabu kubwa, wachezaji tunawaona jinsi wanavyopambana, mwisho wa siku wanatupa matokeo, tunashukuru. Simba imeshafanya vizuri. Mambo wao wanayofanya sasa hivi sisi tumeshapita. Sijuelewa, lazima tubadilike, tuwe sisi mashabiki wa kikubwa, tuna timu kubwa. Yeah.
Imefika ujumbe umefika.
Asante sana kiongozi.
Haya, taarifa. Ligi kwanza kifurushi cha wiki.
Oya, fulani kubwa sana mzee. Fulani kubwa, sauti imekauka. Tumefurahi sana. Maana kuelekea hii game ahadi zilikuwa nyingi, mambo yalikuwa mengi sana, wakiamini kwamba walitamani kuona Simba ikifunga mwaka vibaya. Lakini kwamba Simba ikawa kimya, Simba ikawa tulivu, haikasema sisi hatuwezi kuongea sana kwenye press, kwamba tutaongea sana kwenye pitch. Na ndio maana umeona kwamba ahadi yao walioahidiana imewaponza, kwamba wameahidiwa baada sijui ya kuifunga Simba watapewa milioni 30, sijui ahadi nyingine ya Suluhu milioni 10. Lakini sisi tukawaambia kitu kimoja kwamba tunajua zote Silent Ocean sijui nini ni nguvu tu ya kumpa mtani ili atuzoofishe sisi. Lakini sisi hatuogopi hizo ahadi zao, kwamba sisi tunamwambia ukimwahidi mtu umemchongea, utakayemwahidi umemchongea. Kwamba sisi kama hiyo milioni 30 kama hao Prison na hao Silent Ocean wakapeane kwa mipango mingine, lakini sio kuifunga Simba. Simba hatufungwi kwa ahadi. Sajili kikosi, njoo na timu bora uifunge Simba. Kama unakuja na ahadi utapigwa kama ngoma. Ndio maana Tanzania Prison kaja na ahadi ya kitamani milioni 30, mwisho wake anaishia kutuvunja miguu wachezaji wetu. Mimi niwaambie kabisa, tunawaomba Silent Ocean na wenzie kama wanaweza, kila game ya Simba tunaocheza na mpinzani basi wamwekee ahadi na Simba tutashinda tu.
Bwana, kuna hat-trick mbili. John Rafael Bocco pamoja na Saido.
Yes. Kapteni huyo.
Unaanza na yupi hapo?
Mimi nasema kwanza kapteni ni mtu mmoja ambaye ni mchezaji, ndio maana naambiaga wana Simba tumpe muda, tumheshimu sana John Bocco. Maneno ya watu na vitendo vyake watu wanaona aibu. Ndio maana John Bocco kwamba upepo mbaya ulimpitia, lakini leo Bocco anafanya vizuri sana. Ukimzungumzia Saido Ntibazonkiza, kwanza niwape saluti viongozi wa Simba, wanafanya sajili bora sana, na ndio maana wakikosea tunawaheshimu kwamba ni watu ambao wanatamani wana Simba to fly, wanafanya sajili ambazo zilizo bora, ila ikitokea kwamba sajili haikuwa bora tusipende sana kuwashtumu. Ndio maana wamemleta Saido. Hao waliokuwa wakimbeza wanambeza kwa uoga, hawakumbeza kiserious kwamba Saido mzee, Saido uzee wake sawa na ujana wa Bigirimana pale Yanga. Eti wana Simba, uzee wa Saido sawa na ujana wa Makambo pale Yanga.
Waambie.
Sasa tuambie kitu kimoja. Na Saido akasema alikuwa Yanga, yeye ni professional player akacheza mataifa ya Ulaya, kwamba alikuwa Yanga akifanya kazi, lakini yeye na familia yake anaipenda Simba. Kwa hiyo leo sikacheza mpira, amepiga hat-trick, lakini katwambia wana Simba subirini mechi ya Yanga muone kiwango cha Saido nikiwa Ufaransa. Anapiga hat-trick mechi ya Yanga mzee.
Anapiga
Hat-trick mechi ya Yanga. Yaani Saido Hatakuwa na amani mpaka Yanga apige hat-trick. Si wamesema alipiga Super Black kwenye mvi. Sasa tuambie kitu kimoja, mpira uchezwi na umri. Alikuja Meddie Kagere alimbeza sana kwamba mzee alichukua ufungaji bora miaka miwili. Sasa Saido mechi ya kwanza anapiga hat-trick. Leo huko walipo Yanga wameloa. Yanga wote. Yanga wote huko walipo saizi wameloa. Wanatamani kusema sijui mzee, sijui wanatamani kumuita vipi. Yaani wanaona aibu. Alafu niwaambie kabisa kwamba yani yule Feisal mwenyewe alikuwa anasubiri kwa Saido. Sasa jiulize vilio vyao kwa Feisal, lakini Saido bado babu kubwa. Walimwacha kwa cheo zao tu. Sasa tuwaambie kabisa kwamba Saido atapiga trick nyingi sana. Alafu huyo Mayele hizo goli 13. Sasa leo Saido ndo akamuonyesha zile za kule zile zinafutwa kule za Geita. Tunaanza moja na huyo Mayele tunamkimbiza kama vile paka aloiba mboga ya familia.
Bwana Bigi, shukrani sana.
Sisi tukifungwa tumefungwa kihalali na tukishinda tunashinda kihalali. Na ndio maana kimataifa unaona tunafanya vizuri. Wale wamechukua ubingwa bila kufungwa, angalia kilichotokea kimataifa. Ndio unajua kabisa pale bahasha ile. Ile ni bahasha kabisa.
Bwana, kiwango cha Saido umekiona?
Ah, hatari sana. Pale. Real Madrid kija na kufa pale.
Kwa Saido
kabisa. Tunaua.
Saido hatari.
Tunaua.
Milioni 30 huwezi kuchukua kwa Simba. Nasema vipi? Wale watoto wamejikanyaga. Yaani wale wamejikanyaga, oh milioni 30 ukachukua kwa Simba kwa sababu kwa wale dua milioni 30 wakafungwa. Yaani hapa wamekuja hapo, oh, tutachukua milioni 30, sasa baba yake ndio lile wamekula 7. Umeelewa? Yaani Simba kwa kweli ndio bingwa.
Bwana, kuna wachezaji wawili wameondoka na mipira, John Rafael Bocco pamoja na Saido. Wewe yupi kakuvutia zaidi?
Simba ni wote, Simba wote. Yaani Simba sasa hivi imetimia, Simba imetimia.
Wanasema nyie ndio mlikuwa mnasema Saido mzee.
Saido tumesema si wazee?
Nyie ndio mlisema.
Wao ndio wamesema kwamba yule anyoa kipara kwa sababu ana mvi. Mimi mwenyewe nina mvi bwana, sinyoa kipara. Umeelewa? Yule kunywa kipara ni kawaida yake, sio kwa sababu ya mvi.
Bwana, shukrani sana. Nimesikia kwamba Simba inaenda kufunga magoli 100.
Ndio. Magoli zaidi ya 100 kwa combination ya Saido Ntibazonkiza hapo na Chama, alafu una hata Bocco.
Wacha Bocco.
Wapo kibao. Weka Sakho. Leo Sakho kweli kaonyesha kiwango kikubwa sana.
Baba yao Muzamilu.
Mozambique.
Pale katikati.
Kwa kweli kwa sasa hivi Simba sasa hivi mtu akijichanganya itakuwa ni wiki kila siku. Mwendo wa wiki.
Tuzungumze hapa mbio za ubingwa vipi?
Bado.
Mbio za ubingwa kwa namna ambayo tumeshafikia hapa, tulikuwa tuna misi sehemu chache ambapo Chama asipokuwepo alikuwa anakosa alternative. Lakini nacho haka nilioona kwa leo, kama Saido Ntibazonkiza alipoanzia leo ataendelea napo, manake mbio za ubingwa hata Yanga mwenyewe tuna haka wa 100%. Hawa ni wa kwetu, wamemchukua Morrison na sisi tumeshachukua Saido, tuna uhakika magoli yetu. Kama leo Bocco kashaanza hivi, manake hata Moses Phiri atakapokuja kurudi atakuja kukuta Bocco ndo anaongoza ligi na timu imerudi. Yaani mpaka sasa boli inatembea na ushindi ni mkubwa. Tunaweza tukaimba hapa how many days in the week? How many days in the week? Kuna siku ngapi katika wiki? Kuna siku ngapi katika wiki?